Na K2ga ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanapatikana katika kundi la King Music, lakini kutokana na sababu zisizofahamika mpaka saizi kuna tetesi ya kwamba msanii huyo kaondoka kundi la Kings Music, na hii ni kufuatia wenzake wawili ambao Chidi na Chili walipoondoka katika hilo kundi. Bwana, saizi tunasikia tetesi za K2ga naye kuacha hilo kundi la Kings Music. Bwana, mpaka saizi tunaendelea kufuatilia ni vitu gani vinavyosababisha wasanii wanaondoka kwa bwana Alikiba, ikiwa Alikiba ni siku chache katoa music au katoa ngoma yake kali inayofahamika kwa So Hot, lakini hapo hapo tunapata taarifa za kwamba msanii wake mmoja huyo aliyekuwa amesalia katika kundi la wale wasanii aliokuwa nao bwana anataka kuondoka. Sasa tunashindwa kupata majibu yaliyo sahihi. Tunajiuliza ni kwa nini wasanii wengi wameamua kuanza kuondoka kwa Kiba. Je, au kitendo cha kumleta msanii mwingine msanii kumintroduce na kutoa ngoma yake kali ya Ukwanu Ko, ile ni moja kati ya ngoma ambayo ilisambaa sana hapa Tanzania na ni moja kati ya ngoma ambayo ilishika hisia nyingi za mashabiki. Lakini baada ya hiyo sasa tunasikia ni kwamba K2ga naye ni moja kati ya wasanii ambao wanaondoka. Sasa je, shida inakuwa nini katika hiyo record label ya Kings Music? Aidha Kings Music wanashindwa kutoa mtonyo wa kutosha au wanashindwa kuweka ratiba vizuri za wasanii, inafikia kwamba wasanii wengine wanasahaulika na wanajikuta labda wako tu pale Kings Music bila kuleta mafanikio yoyote labda na kutengeneza majina yao, lakini wamefika pale ili kupoteza kabisa wasifu wao na majina yao kiujumla. Bana, hiyo ni moja kati ya habari ambazo tulizonazo na ambazo tunaendelea kuzifuatilia kiundani zaidi, na pale tutakapopata interview ya Bwana Alikiba tutakuletea moja kwa moja hewani pamoja na huyu msanii, kisha akifunguka nayo tutakuletea hewani moja kwa moja. Bana, hemu tuendelee kufuatilia, tuangalie ni kipi kinaweza kutokea baada ya hiyo habari, kama ni kweli K2ga ni moja kati ya wasanii ambao pia wamemkimbia Alikiba, na atatueleza ni kwa nini amemkimbia Alikiba, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafahamika wako Kings Music, na ni moja kati ya wasanii waliofanya kazi mbalimbali na Kings Music, na ni moja kati ya wasanii waliotambulika wakiwa Kings Music. Sasa kwa sasa tunaposikia kama ameiacha Kings Music, ebana, tunabaki na maswali mengi, na hayo maswali wa kuyajibu ni yeye pale tutakapompata kwenye interview zetu. Ebana, emu endelea kufuatilia channel yetu na endelea kusubscribe na kucomment na kushare taarifa zozote zinazopatikana katika channel yetu. Ebana, leo tunamwongelea Kings Music pamoja na wasanii wake wakiwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaondoka bila kutoa sababu maalum na sababu zisizo kuwa na mashiko sometime, au ni sababu ambazo unakuta tu ni mtu anakuambia labda wazazi. Sasa comment na kulike na kushare. Asante.
Ili kupata taarifa zetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo pembeni.
Oh yeah.
Asante. Karibu Truth Online TV.